Leo tumekutana hapa kama kikao cha kwanza kabisa na kikao cha msingi cha kwenda kumaliza tatizo kubwa ndani ya jimbo la Hai. Jimbo la Hai lina matatizo na changamoto, lakini lina tatizo kubwa moja tu. Tatizo kubwa moja tu, mgogoro kati ya wananchi wa Kia na kata nyingine zilizoko ndani ya jimbo la Hai na majimbo mengine majirani dhidi ya uwanja wa kimataifa wa Kia. Jambo hili linawakwamisha wananchi kwenye shughuli zao za maendeleo. Jambo hili linawafanya wananchi kukosa haki yao ya kikatiba ya kuishi kwa amani na utulivu ndani ya nchi yao ya Tanzania. Jambo hili linawafanya wananchi kukosa haki yao ya kujiendeleza kiuchumi, kujenga nyumba zao na huduma nyingine. Jambo hili linawasababisha wananchi wa Kia na wale walioko kwenye maeneo yenye mgogoro kukosa huduma za kijamii kutoka kwenye serikali yao. Leo tumekutana hapa kuanza safari ya kumaliza mgogoro huu ndani ya mwaka huu wa fedha 2022/23. Kikao hiki kinajumuisha wenye viti wote wa vijiji, wenye viti wote wa vitongoji pamoja na watendaji wao. Kinajumuisha viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai na jamii nyingine zilizoko kwenye eneo hili. Kikao hiki kinajumuisha viongozi wa dini zote, na tumekubaliana mambo mawili ya msingi yafuatayo. Moja, tukubali ombi la serikali kwenda kufanya tathmini ya kujua ukubwa wa eneo na hali halisi ya wakazi waliomo kwenye eneo hilo, ili kutupelekea kwenye hoja ya msingi ya pili ya kwamba kwa kuwa eneo hili ni kubwa sana, ambapo Tanzania uwanja wa Kilimanjaro Airport ndio uwanja mkubwa kuliko uwanja mwingine hapa nchini, na ule wa Dar es Salaam kwenye listi ni wa 4, na duniani nimeambiwa ni uwanja wa 3. Baada ya tathmini ya kufanyika itatupa picha, je, ni kweli uwanja huu unahitaji eneo kubwa kiwango hicho? Na ni nini mustakabali wa wananchi walioko kwenye eneo hili la Kia? Kwa sababu tumekaa hapa kwa sauti moja tukaona hakuna namna ambavyo tunaweza kuanza mazungumzo ya mgogoro huu kama hatujui waliomo ndani ni wakina nani, ukubwa na mahitaji halisi ya uwanja huu wa Kia. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuruhusu watu wa Kia, watu wa serikali, watu wa Kadiko kupita na kufanya hiyo tathmini ya awali ili itupelekee kuanza mazungumzo kati yetu wananchi na serikali.
Ni mwenyekiti pia wa shule ya msingi Kia iliyopo jimbo la Hai. Ndiyo maana ninasema Wamasai wa Majengo, Malula na Sanya wote ni watoto wa mama mmoja. Lakini nachukua nafasi hii kumshukuru mbunge wa jimbo la Hai kwanza kwa kuwapenda wananchi wake. Nilisema kabisa kwamba mwanzo kwamba mbunge huyu anaweza akawa ni sababu muhimu wa kumaliza mgogoro wa Kia na tukawa salama kabisa kabisa. Lakini mshukuru pia mbunge kwa kusema kwamba anawaalika ndugu ambao kwenye hii ardhi yenye mgogoro, amewaalika ndugu zake wa Malula na Majengo, tuungane tutafute njia ya kumaliza mgogoro. Tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunamuomba na Waziri Mkuu Waliangalia hili jambo na mawaziri wa wizara yote, wizara ya ardhi, hata wizara ya uchukuzi, hili liwafikie kwamba sisi wananchi tunayozunguka uwanja wa ndege hatuna ugomvi na uwanja wa ndege. Tunaupenda uwanja wa Kilimanjaro International Airport, lakini watu waangalie kwamba hii ardhi ni mali ya wananchi. Lakini nishukuru pia kwamba Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Hai ameliomba hili kwamba tutakuwa tupatwe na kikao cha pamoja cha kuongea na wananchi na kushauriana na kupita katika mipaka ambayo wao Kadiko wanasema ni maeneo yao, wao Kilimanjaro International wanasema ni maeneo yao, tuyabaini. Baada ya kuyabaini, tukae kwenye meza ya mapatano, tuangalie ni namna gani ambalo haitazuru kiwanja cha ndege, lakini pia haitazuru makazi ya wananchi.
Kwa majina naitwa Lightness Liza, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kia. Kweli tunamshukuru sana mbunge kwa sababu bila yeye wala tusingepata wazo kama hili, kwamba tuje tukutane. Ametukutanisha mahali hapa. Anachotuambia, anatuambia kwamba tufanyeje ili tupate njia ya kuweza kumaliza huu mgogoro. Ndugu zangu mlioko mahali hapa, sidhani kama kuna kiongozi yote amewahi kuja akatuambia hivyo. Sisi ni tunashughulika kwenye vyombo vya habari kwamba kuna kamati imetumwa, iko kule airport, inarudia huko. Hatujawahi kupata ushirikishwaji kama huu. Kwanza kwa hilo pia nampongeza sana. Na tunakubali sisi kama wananchi wa Kia kwamba tutakupa ushirikiano mheshimiwa mbunge. Tutakupa ushirikiano sana sana kuhusu hilo, kwa sababu hata sisi hatupendi kuishi kama swala wa porini. Kingine sisi tunaupenda sana uwanja wa Kia. Tunapenda sana uwanja wa ndege na tunatamani sana sana uendelee kuwepo kabisa. Wala hatujawahi kupingana nao. Hata siku moja hatujawahi kupingana na uwanja wa Kia kwa sababu tunapenda maendeleo. Lakini tatizo ni ushirikishwaji. Hatujawahi kukataa sisi, wala hatujawahi kuambia uwanja wa Kia uondoke pale wala ni hapana. Ushirikishwaji. Kweli viongozi wanakuja wengi, lakini wanaishia pale ndani mheshimiwa mbunge. Wanaishia pale pale ndani. Hawajawahi kuita malaigwana kama hawa au wazee kama hawa. Wakakaa nao eti waseme tufanyeje kama wao ulivyoanza moja. Hawajawahi. Hapa ni umeanza msingi, ninakuhakikishia tukienda hivi kweli tutafika sehemu salama.
Leo pia kwa mara ya kwanza ndani ya miaka zaidi ya 35 tukiwa ndani ya mgogoro wa Kia, ni kiongozi pekee aliyeweza kuja na kukubali kukaa na sisi, jambo ambalo tulikuwa tumelikosa kwa muda wote ule. Mgogoro huu ni mgogoro wa kutengenezwa, lakini viongozi wote waliokuwa wakija kwa ajili ya kutatua mgogoro huu waliishia Kia na kukataa kuonana na wadau wa sakata hili la mgogoro huu. Tunaipenda sana uwanja wa ndege wa Kia, kwani hata viwanda ambaye mheshimiwa mbunge wetu anapambania ya kuchakata mazao ya mifugo na pamoja na mazao ya shamba ni kwa ajili ya kusafirisha kupitia uwanja ule kwenda nje. Ni faida pia kwetu sisi wanavijiji wa jirani tunaozunguka uwanja wa ndege wa Kia.
Kipekee nina furaha za dhati kumwona mbunge wetu kuja kuitisha mkutano wa maridhiano baina ya wananchi na uwanja wa ndege. Kipekee nipende tu kumbariki mbunge wetu, kumuita ni simba wa Hai, kama Sende kalivyoitwa simba wa Simanjiro. Huyu tumempata simba anayemaliza kila kitu. Tumepokea ushauri wake wa dhati. Tutaenda kukaa kwa pamoja siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 na wananchi kutafuta ni namna gani tutamaliza mgogoro huu. Sisi tunapenda sana uwanja wa ndege na hatuna mgogoro nao, na ndiye maana hawajawahi kudhurika hata siku moja. Hivyo basi nipende tu kuwatangazia ya kwamba tumepokea kwa pamoja utaratibu wake mzuri aliyeleta. Tutakaa kwa pamoja tukamalize mgogoro huu.